Tatu, action.
Uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, nikukaribishe tena katika MCL Talk. Studioni uko nami leo Elizabeth Edward, niko na mgeni hapa. Mgeni anatoka Singida. Yeye mgeni anaweza kujitambulisha vizuri, Singida sehemu gani na anashughulika na kitu gani?
Kwa majina naitwa Joshua Ntando, ni mkurugenzi wa shirika la Empower Society Transform Lives, kwa kifupi ESTL, ambaye makao makuu yake ni Singida.
Okay.
ESTL ni asasi ya kiraia iliyosajiliwa mwaka 2011 ikiwa ina lengo kuu la kuempower jamii hususan katika masuala ya elimu, afya na mazingira kwa kutumia mifumo ya IT. Lakini jamii yetu ambayo tumeilenga sasa, tukisema hii jamii yetu hasa hasa tuliolenga ni vijana, watoto na akina mama.
Okay, vijana, watoto na akina mama.
Yes.
Ulinidokeza maana kabla huja hapa ulinidokeza kidogo kuhusiana na kazi ambayo mnaifanya kule mkoani Singida kwenye swala zima la ukeketaji. Ni kama shirika yenu mnahusika vipi na hii swala la ukeketaji? Kuna kitu gani Singida kuhusu ukeketaji?
Asante. Kama nilivyosema kwamba tunafanya masuala ya afya, lakini swala la afya ambayo tunafanya masuala mtambuka, masuala ya kuempower wanawake katika masuala ya economic empowerment na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia. Kama inavyojulikana au inavyotambulika kwamba 2016 kuna survey ambayo ilifanyika mkoani Singida, I mean ilifanyika Tanzania nzima na taasisi ya Tanzania Democratic Health Survey, ambaye kwamba ilibainika kuwa wanawake wenye umri wa miaka 15 mpaka 49 kwa mkoa wa Singida imeonekana wamekeketwa, na watoto chini ya umri wa mwaka mmoja ilionekana kwamba asilimia 51 wamekeketwa.
Ndio.
Kwa hiyo tangia 2017 taasisi yetu imejikita katika kutatua changamoto za ukatili mkoani Singida, ikiwemo swala la ukeketaji.
Ndio. Umesema hapo umegusia watoto chini ya mwaka mmoja ambao ni asilimia 51.
Yes. 51, yes.
Iko vipi chini ya miaka mmoja? Kwa sababu tunaona ni mtoto mdogo sana, inakuwaje?
Kwa hali iliyopo sasa hivi tayari serikali na wadau mbalimbali wamepaza sauti zao katika kupambana na hii swala la ukeketaji.
Ndio.
Kwa hiyo zamani kwamba walikuwa wanafanya kwa watoto wenye umri wa miaka 8 mpaka 12 kwa mkoa wa Singida, ikiwa walikuwa wamelenga kwamba ni kuwafanya sasa kwamba kuendea kwenye utu uzima.
Ndio.
Lakini sasa hii baada ya hiyo sheria na miongozo mingine ya serikali na wadau wengine kushiriki katika kupambana hilo swala la ukeketaji, sasa hivi kwa mkoa wa Singida wamehamia sasa, wanafanya kwa watoto wadogo pindi tu pale wanapozaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo nikisema pale wanapozaliwa, maana yake kwamba mtoto akizaliwa ndani ya hizo siku 7 pale, kwa hiyo yule kuna bibi ambaye wanashiriki kwa masuala ya ukeketaji au wanaitwa ngariba. Kwa hiyo yule ngariba anachofanya kwamba anakuja pale, akija pale kwamba yule mtoto manake kwamba anachokifanya kwamba kina mama na shangazi ngariba yule, kwamba ngariba yule wanafanya kwamba anachukua ule mkojo wake anauvundisha au anaotesha kwa siku 7. Kwa baada ya siku 7 yule mtoto anafanya nini? Wanamkeketa. Na kumkeketa pale wanatumia njia mbalimbali. Ambaye njia ya kwanza kabisa wanatumia ukucha, kwa sababu ile sehemu ya mtoto inakuwa ni laini. Kwa hiyo wanatumia kucha au wanatumia viwembe au nyembe. Alafu kwamba wanatumia majivu, unaona, visikikingo au ndulele kwa kusugua ile sehemu mpaka inatoka.
Mpaka inatoka.
Na baada ya pale sasa wanakuwa wanamuogesha, amini wanamnawisha hiyo sehemu yake ya siri kwa ule mkojo wa bibi.
Kwa hiyo ina maana ule mkojo wa ngariba ambao unakuwa umewekwa ndani ya siku 7 ni kwa ajili ya kumwekea mtoto baada ya kufanyiwa ukeketaji.
Yeah. Ule mkojo unatumika kama clotting, yani kama kugandisha. Unaona, kwa hiyo amini kama kufanya ile sehemu sasa ipone,
Kama kidonda, yani kukausha ile chumvi chumvi ilikopo kwenye mkojo.
kukausha, yes. Kwenye mkojo ndio kitu ambacho wanafanya. Actually ni imani tu. Yes.
Umezungumzia swala la imani.
Tunaona kwamba hii inatokea kama kwa binti anakeketwa ili akienda kuolewa aonekane kwamba yani ni mwanamke. Vipi kuhusu hawa watoto? Kwa watoto, yani kwa watoto wadogo, kwa nini Singida kuna hiyo imani ya kukeketa watoto?
Hii ni kwamba kwa sababu jinsi unajua jinsi tunazungumza vitu ambavyo tunakutana navyo kwamba wanavyoamini au kwamba kwa nini wanafanya hivyo ni kwa sababu kwamba wanaamini kwamba mwanamke ambaye hajakeketwa, sawa, atakuwa ni malaya.
Mm. Mm.
Unaelewa? Au wanasema ni kiruka njia.
Njia. Mm.
Kwa sasa unakuta wanakeketa kwa kuangalia kwa sababu kuu tatu. Cha kwanza kwamba wanamtibu na ugonjwa wanaita lawalawa.
Mm.
Sawa.
Lawalawa inakuwaje hiyo?
Lawalawa huu tuseme kwamba ni kwa sasa hivi tungeweza kusema ni UTI.
Mm.
Sawa, ni ugonjwa ambaye unasababishwa na uchafu.
Ndiyo.
Kwa sasa kupitia kwamba kumkeketa kwamba wanaamini cha kwanza wanatibu ugonjwa unaitwa lawalawa.
Lawalawa. Mhm.
Cha pili ni kupata kipato kwa hawa wanaohusika, mfano ngariba.
Mm.
Kwa hiyo ni kipato kwa ngariba.
Mm.
Ni kipato kwa ngariba na vile vile ni heshima kwa ngariba.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hiyo cha pili. Kwa hiyo cha tatu ni kwamba ni beliefs kwamba ukikeketwa unakuwa ni msafi, kwa hiyo unakuwa ni hata kwa kuolewa unakuwa safi, utakuwa na mji ambaye una utulivu.
Mm. Mm. Kwa sasa kwa tathmini yako labda unavyoona kwa kule hali iko vipi kwa watoto? Kwa watoto wadogo kama hawa, yaani kwa mfano labda unaweza kukuta mtoto mwaka mmoja, miaka miwili tayari ameshakeketwa. Yaani ukubwa wa tatizo uko vipi kule kwa mkoa wa Singida?
Singida ina makabila makuu mawili, unaelewa, ambaye kuna Wanyaturu alafu na kuna Wanyiramba.
Mm.
Na ukienda Manyoni kuna sehemu ya Wagogo. Kwa hiyo katika hii sehemu ya Wanyaturu, kwa hiyo ndio unakuta hii mila, hizi mila potofu imeshamiri sana.
Nina okay. Mm.
Kwa sasa kwa asilimia kubwa kwa Wanyaturu unakuta wanakeketa. Kwa hiyo sasa kwamba hata ukija kwenye hizi statistics kwamba ambazo zinaonyesha kwamba takwimu ambazo zinaonyesha kwamba Singida asilimia 31 ya wanawake wamekeketwa, manake hiyo tu ni
Wanakeketwa. Ya Wanyaturu.
yani sio ya Wanyaturu, ni manake uchukue Wanyiramba, Wagogo alafu ugawanye pale ndio ukuta.
Okay.
Lakini ukija kubase kwamba kwa Wanyaturu na Wagogo utaweza kukuta kwamba asilimia hiyo iko juu zaidi.
Mm.
Hata watoto ukifanya hivyo manake umefanya average ya watoto wa Singida ambaye kusema kabila kubwa ni Wanyaturu.
Okay. Oh. Mm. Mm.
Kwa maana yake kwamba tatizo ukienda kwa kuangalia sasa kwa kabila kwamba unaweza kukuta asilimia ile ni kubwa zaidi ya ile asilimia 51.
Okay. Sasa hapo nini nafasi ya ESTL hapo kwenye utendaji kazi? Nini mnachokifanya nyinyi?
ESTL tunashirikiana na serikali katika kutekeleza hii mipango yetu na mipango ya serikali. Kwa hiyo shirika la ESTL linatekeleza mpango wa taifa wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, MTAKUWA kwa kifupi. Kwa ambaye kwamba kufanya hivyo sasa kwamba shirika limejikita sasa hivi kwamba tumejikita katika kuhakikisha kwamba inapofika mwakani 2022 ambaye ni mwisho huu mpango wetu wa MTAKUWA, kwamba tuone kwamba masuala ya ukatili wa kijinsia kwa Singida, mfano ukeketaji, ndoa za utotoni, ndoa za kulazimishwa, mimba za utotoni zimepungua kwa asilimia 50.
Mm.
Na nje na hivyo kwamba pamoja na hivyo kwamba tumeungana na mashirika mbalimbali ambaye yanatusupport kwa kuhakikisha kwamba inapofika hiyo 2022 kwamba ukatili umepungua kwa asilimia hiyo niliyosema. Kwa hiyo tumeungana na shirika linaloitwa ni The Foundation for Civil Society, ubalozi wa Finland Tanzania na ubalozi wa Uholanzi, ambaye kwamba pamoja kuunganisha nguvu na serikali.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya kazi hiyo ya kutoa elimu, kwa sababu hili swala ni swala la mindset, kwa kubadilisha kwanza wananchi kitu gani ambayo wanakiamini kuhusu masuala ya mila potofu, ili kwamba inapofika huo muda kwamba jamii iwe imeelewa na imeacha.
Mm. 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 Na hapo kwenye kutoa elimu specific kwenye swala zima la ukeketaji, nini mnakifanya labda?
Aha. Kwa hiyo kwenye swala la elimu kwamba tunatoa elimu kwenye makundi mbalimbali ya jamii. Sawa? Kwa sababu nimesema Singida kwamba kuna wanakeketa watoto wadogo na wanakeketa wale watoto ambao wanaingia darasa la kwanza au la wanaingia darasa la kwanza au chekechea, ambao wameondoka kwenye nini? Wameondoka kwenye huduma ya kliniki. Kwa hiyo sasa maana yake cha kwanza ambayo tunafanya kwamba tunapita makliniki yote kwenye ile kata ambayo tumezilenga na mradi. Kwa hiyo tunakutana wale kina mama wanaoingia kliniki na wanaume kwamba ambao wanahudhuria kliniki maana yake wakiwa wajawazito na wale ambao wanahudhuria na watoto wao. Kwa hiyo kwamba wale wakijifungua kwamba tunawapa hiyo elimu masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya ukeketaji, kwamba wasikekete watoto wao pindi wakizaa. Na vile vile kwamba na hawa ambao wanahudhuria kliniki, maana kwamba wasije wakadanganyika pia na wenyewe kama hawajakeketa kwamba wasiwakekete. Hiyo cha kwanza. Cha pili, tunapita mashuleni ambayo tunaelimisha shule juu masuala ya ukatili wa kijinsia na masuala ya kutoa taarifa. Unaona? Kwa ile shule katika kata ambayo tumepita kwamba tumetoa hiyo elimu kwamba ili kwamba watoto kwamba ukielimisha kwamba manake watakuwa wanajua. Ukielimisha watoto manake hata nyumbani kwamba jamii ambayo haijakuwa haijafikiwa manake kwamba watapata elimu kupitia watoto. Ukitoka hapo kwamba tunafundisha vijana rika balehe. Rika balehe maana yake miaka 14 pale mpaka miaka 24. Kwa maana yake tunawaelewesha vizuri, maana yake tunapita masekondari na wale vijana ambao wako nje masekondari, kwamba tunawaelimisha juu masuala ya uzazi wa mpango, sawa, masuala la haya, masuala ya hizi mila potofu hizi, hasa ukeketaji, ndoa za utotoni, mimba za kulazimishwa na hizi mimba za mapema. Kwa hiyo tunatoa hiyo elimu kwa kuhakikisha kwamba wenyewe wanavyokuwa kwamba iwe ni jamii ambayo imestaarabika, kwamba isi practice hii masuala ya haya ya mila potofu, wakioa, wakiolewa, elewa. Kwa hiyo tunaitengeneza hiyo jamii kwa mtazamo huu. Kwa hiyo ukitoka hapo kwamba tunaelimisha jamii kwa kutumia mikutano ya hadhara, kwamba tuna wananchi sasa ni jamii nzima katika hiyo kijiji au hizo kata ambayo tumepita, kwamba tunawapa elimu kupitia mikutano ya hadhara ili kwamba jamii nzima itambue na ielewe kuwa hili swala limeshapitwa na wakati na ilikuwa ni mila potofu, wachane na masuala ya ukeketaji. Na baada hapo tunatenga jamii katika makundi makundi kwa ajili ya kuendesha midahalo ya kupanga nini tufanye katika kuweza kutokomeza masuala ya ukeketaji au hizi mila potofu. Kwa hiyo hiyo ni vitu ambayo tunafanya. Alafu kutoka hivyo kwamba pamoja na kufanya hayo kwamba yote tuna mfumo wa TEHAMA ambaye tunaita mobile tracking system. Huu mfumo kazi yake kubwa katika sehemu zote ambayo tunapita katika hiyo mikutano ya hadhara kwa hiyo jamii ambayo tunapita, kwa sababu vile vile pamoja na hivyo tuna raise voice yetu kupitia media kama radio, TV, unaona, blogs, I mean social network zingine, kwamba kuhakikisha kwamba watu ambao wako kwenye ule mradi pale wamefaidika na wako ambao wako nje ya ule mradi wamefaidika. Kwa ule mfumo wetu wa TEHAMA ni kwamba kupitia kuelimisha kote kule, kwamba ni mfumo ambao unatumia SMS. Umeelewa? Kwa hiyo tuna special number, sawa, hiyo special number. Kwa hiyo umefanya kwamba mwananchi kule tukielimisha, maana yake kama wanakuwa na changamoto yoyote ya masuala ya ukatili wa kijinsia, mimba za utotoni, ndoa za utotoni, umeelewa, na ukatili mwingine, maana yake kwamba wanatuma message kwenye ile system. Kwa hiyo system ukituma message pale inaingia kwenye system, ambaye system sasa huku imeunganishwa na polisi, hususan dawati la jinsia, ustawi wa jamii, umeelewa, afisa maendeleo, mahospitali kwa mkoa wa Singida.
La jinsia.
Kwa hiyo maana yake ikija ile message sisi tunajua kwamba sisi hii message iende wapi. Kwa hiyo nilichofanya kwamba kule kwa wananchi au kwa jamii tumewatengenezea mazingira rafiki kwao kwa ajili ya kutoa taarifa. Kwa hiyo wakituma ile message kwetu, maana yake inakuja safe. Na tumefanya hivi kwa sababu swala hilo ukeketaji, pamoja na kusema linafanyika kwa hao watoto chini ya umri wa miaka 1, ni swala ambalo linafanyika kwa usiri mkubwa.
Kwa hiyo message kwamba wanatuma message ambayo inakuja kwetu kiusiri, maanake hata jirani yake pale hajui.
Hajui.
Unaona? Kwa hiyo kile kuja kwetu maanake sisi tuangalie hii message tuipeleke wapi. Lakini huku hizi idara za serikali zote tumekaa nao, tumewafundisha juu mfumo unavyofanya nini, unavyofanya kazi. Kwa hiyo taarifa ile ikija tumewapelekea, wakija wenyewe manake wanachukua action.
Na watu hutumia mfumo vipi? Wanatoa taarifa mnazipata kwamba labda nyumba ya jirani tumesikia mtoto anakeketwa ama ni taarifa zinafika?
Zinafika. Taarifa nyingi zinafika. Kwa hiyo kwamba ukitoa hivyo wanatuma taarifa, sisi tunazipeleka polisi na hizo mamlaka nyingine. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeona kwamba tumepokea taarifa nyingi. Umeelewa? Taarifa ni nyingi ambaye sasa tumeona kwamba matokeo ni makubwa kupitia mfumo. Na tukaona kumbe watu walikuwa kuna sehemu walikuwa hawajui sehemu gani waripoti matatizo yao. Kwa hiyo kupitia hivyo kwamba kuna kesi ambazo zimekuta nyingi ambayo kwamba iliripotiwa mpaka tukakutana kwamba ngariba mmoja akaripotiwa kwamba alikuwa na theater ya ukeketaji. Unaona kwamba yeye katika ile kijiji yeye ndio anakeketa. Kwa hiyo mtoto akizaliwa anapitishwa pale. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yake. Kwa hiyo basi baada ya kuripotiwa ule ngariba walikamata kumfunga ndani, akina mama kwa wamefungwa ndani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni hivyo.
Okay.
Na watu wengi ambao wameripotiwa masuala ya ukatili wa kijinsia, ubakaji, wapo wengi ambao tumeona wameshughulikiwa na mamlaka.
Okay. Pamoja na hayo yote ambayo mmesema mnayoyafanya, unaona kuna mafanikio yote labda mnayapata kama taasisi kwa kazi ambayo mnaifanya, mnaendelea kuifanya? Kuna mafanikio ambayo mnayapata?
Actually mafanikio ni mengi tunayapata kwa sababu tu kuelimisha watu kama jamii, hilo ni lengo yetu. Kwa hiyo kwanza hiyo ni faida kwetu.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo tunahakikisha jamii ina uelewa wa kutosha juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hiyo ni faida.
Mm.
Na vile vile hata haya matokeo ambayo tulikuwa tunayapata, kwa hiyo ni matokeo ambayo tumewarudishia wanajamii wenyewe kwamba haya yanafanyika hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wengine tayari wameanza kutake action wenyewe.
Mm.
Kuna wazazi wa kiume walikuwa kwamba hawakagua, hawajishughulishi na masuala yote watoto wa kike, lakini sasa hivi wanachukua action. Hiyo la kwanza. Lakini nje na hivyo kwamba tumepata faida nyingi ambayo tumepata kwanza kuungwa mkono kisawasawa na serikali ya mkoa wa Singida. Hiyo moja. Cha pili vile vile kwamba tumefanikiwa kuhamasisha uanzishwaji wa kituo cha mkono kwa mkono au One Stop Center katika mkoa wa Singida, ambaye sasa hivi kiko kwenye level ya kujengwa. Ambaye hiki kituo maana yake kwamba kesi zote zile za ukatili wa kijinsia, ubaka, maana yake tayari hapo kutakuwa kwenye kituo kutakuwa kuna polisi, afisa ustawi na mganga, ambaye ikija pale haraka hatua zinachukuliwa.
Mm. Hatua zinachukuliwa.
Kuhusu askari anaandika PF3,
Mm.
mganga anamwangalia, na huyu afisa ustawi anamsaidia masuala ya psychological support.
Na okay.
Kwa hiyo tumeona hii ni tayari ni fanikio kwa upande wetu. Ukiachana hiyo pia kuna tayari jamii ambayo sehemu zile tumepita kwamba imeshaelewa madhara ya ukeketaji, madhara za hizi mila nyingine potofu zote. Kwa hiyo tumeona wakitake action. Hata the way wanavyo report kwenye mfumo unaweza kuona kabisa aha, kuna kitu ambaye wameshakipata.
Mm. Na okay.
Ukitoka hapo, pamoja na hiyo, tumefanikiwa kuunda kamati za MTAKUWA kwenye ngazi ya kata, ambaye mpaka sasa hivi tumeshafikia hizo kata 26 ambaye tumezifikia. Kwa hiyo kwenye hizo kata 26 tayari zina kamati za MTAKUWA kwenye ngazi ya kuanzia ngazi ya wilaya tumeunda, ngazi ya halmashauri, ngazi za hizo kata na ngazi za vijiji. Kwa hiyo zaidi ya kata 26 na vijiji 62 zile kamati zimeundwa.
Zile kamati. Labda hapo kidogo nikukatishe. Umesema sasa mmeenda mnafika kwenye zile kliniki mnatoa elimu kwa wajawazito. Vipi kuhusu wataalamu wa afya wale kwenye zile kliniki? Mnawafikia nao wanajua kujua kwamba kuna hii changamoto? Inawezekana mtoto anazaliwa salama lakini akienda nyumbani anafanyiwa hicho kitendo. Wale wataalamu wakunga, madaktari, mmewafikia?
Katika tangia tulianza 2017, tuseme kila tukienda zahanati, maana yake cha kwanza Na kwanza tunakaa na yaani cha kwanza huwa tunaingia kupitia uongozi wa zile dispensary. Kwa hiyo ni cha kwanza. Kwa hiyo maana yake kwamba tulichofanya mwaka 2017 18 kwamba tulielimisha wale maofisa wote wa zile dispensary 32 za halmashauri ya Singida. Sawa. Juu haya masuala ya ukatili wa kijinsia na masuala ya ukeketaji. Kwa hiyo kama halmashauri wao kwamba waliamua kuchukua hatua ambaye katika ile kliniki watakuwa wanaangalia wale watoto, kuangalia, kuwakagua, kwa sababu waliokuwa kwamba kumbe sio kuangalia tu uzito, kumwangalia mtoto ile check up nzima akienda kliniki ndio iwe ni routine yao.
Kwa maana ya kuwakagua.
Kwa hiyo ni kitu ambaye tulifanya 2016 17. Kwa hiyo sasa zile dispensary zote katika ile halmashauri tayari zina wale wahudumu na health facility in charges wana uelewa huo.
Na labda sasa tukiwa tunaelekea ukingoni, nini wito wako sasa kwa watu wenye mila hizi, wenye tamaduni hizi, especially kwa mkoa wa Singida, labda na mikoa mingine yote ambayo bado inaviona vitendo vya ukeketaji kwamba ni mila na desturi?
Wito wangu kwa jamii, ili swala lina madhara makubwa. Kuanzia mtoto anakozaliwa, kupita anakozaliwa mpaka mama mtu mzima, kuna madhara yake makubwa sana. Kwenye ipo madhara kwenye kumkeketa pale, unakuta anapoteza damu ya kutosha. Umeelewa? Anaambukizwa maradhi mengine kama ukimwi. Ukitoka hapo akija kufikia kwenye umri wake pale wa kuanza kubalehe. Kwa hiyo hata ile mfumo wake unakuta ile damu inavyotoka inakuwa anapata maumivu makali sana au anaumwa. Ukitoka hapo kuja kujifungua tayari ametengeneza kovu.
Ni changamoto.
Kwa hiyo kwenye ile kovu sasa unakuta kujifungua inabidi liwe linachanika kila mwaka, kila anakofikia kwenye kipindi cha kujifungua. Tayari ni hiyo athari. Umeelewa? Akizaa kama kule unakuta watu wanazaa watoto wanne watano, unakuta sasa ile sehemu inakuwa kama ni tundu ambaye halizibiki tena. Unakuwa tayari ni hivyo. Kwa hiyo hata anapata maradhi mengine kama fistula. Unaona? Kwa sasa tumekuta kwamba tayari hii jinsi watu walivyoamini imekuwa sasa ni tatizo. Kwa hiyo mimi nawaasa hizi jamii zote, hasa hasa jamii za wafugaji. Sawa. Hii swala ya masuala ya mila potofu na ushirikishaji wanawake kwenye fursa mbalimbali ni masuala ambayo kwamba sasa hivi tuyape kipaumbele. Amini kwamba nimesema kwamba haya masuala ya ukatili wa kijinsia na masuala ya mila potofu, mfano ukeketaji, ndoa za utotoni, kulazimisha kuolewa, ni masuala ambayo yamepitwa na wakati, ambayo yanatakiwa kuachwa. Umeelewa? Kwa hiyo kwa upande wangu pia ninaomba ushirikiano mwingine mkubwa kwa serikali na wadau wengine, sawa, tuweze kuzifikia sehemu zingine nyingi zaidi katika mkoa wa Singida na mikoa yote ambaye masuala hayo ya ukatili wa kijinsia yapo juu.
Okay.
Yes.
Ni wito wake Joshua kwa serikali na wadau wengine kuungana katika kuwafikia watu ambao wameshaathirika na suala hili la ukeketaji. Kama alivyosema, linafanyika kwa usiri sana, hivyo zinahitajika nguvu na jitihada kuwafikia walengwa na wale walio karibu na walengwa, ili suala hili lichukuliwe hatua na wahusika wafikishwe katika mamlaka zinazohusika. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha MCL Talk. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami Elizabeth Edward.